Idara ya mahakama hususan jaji mkuu na majaji wake wakawa chini ya darubini, utendakazi wao katiliwa shauku na wengi. Haya yote yakijitokeza siku aliyoifungulia umma kufahamu mengi kuhusiana na idara ya mahakama. Lakini pengine kilichogonga ndipo ni matamshi ya Waziri Karua hapo jana yaliyokejeli utendakazi wa majaji na hata jaji mkuu.
Ni vigumu kufanya marekebisho sababu ile idara inaonyeshana resistance. Hawataki mabadiliko, ni cosmetic changes.
Anybody can say what she or he wants. The thing is, we are moving forward. And you're not going to look backwards simply because some people are talking about us. If you have read the Bible, there are those things Paul was talking as the fiery darts of the evil one.
Jaji Mkuu Ivan Gicheru hakuchelea kumjibu waziri akiwa katika ufunguzi wa ujenzi wa mahakama ya Kisumu, akasema bayana kuwa idara ya mahakama inawajibika vilivyo.
There's nothing like slow reform in the judiciary. It's just a question of people not understanding.
Jaji mkuu na idara ya mahakama haijafanya marekebisho ya kutosha ya kuwawezesha kuteua watu kwa njia ambayo itawasaidia kutoteua watu ambao wako na lawama.
Vile vile kumekuwa na maswali mengi kuhusiana ni nani ni nani katika kuamua nani atakayeteuliwa kuwa jaji. Waziri Martha Karua ameonekana kukereka kutokana na kuwa hakuna anayemzingatia wakati wa kuteua majaji au hata jaji mkuu.
Ningewauliza waingilie masuala ya marekebisho na wawache kujaribu kujificha kwa njia ambayo haieleweki.
If you are not moving, I'll be a very worried man. But if you are moving and you don't want to see it, you don't bother, you just carry on. Let me just say we have eyes and yet we don't see.
Na sio hayo tu, vuta ni kuvute iliyokithiri kati ya ofisi ya waziri wa sheria Martha Karua na mkuu wa sheria Amos Wako pia imeonekana kuchangia pakubwa katika kuleta mgawanyiko uliopo sasa.
Thank you.
Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.